Yangu George Aladwa, ningependa akuje aseme pole yake pia yeye, alafu mimi nimalizie, kisha tuende kwa kiongozi wetu Prime Cabinet Secretary. Karibu Mheshimiwa Aladwa, tumpigie makofi tukimkaribisha.
Asante Cheruiyot, Archbishop wetu wa Church of God na kanisa lote, Prime Cabinet Secretary na waombolezaji, hamjambo? Mrembe vosi, mrembe kandi. Asanti, yangu itakuwa mengi vile mmeambiwa, tumechelewa na tumekuja, na kwa sababu Prime Cabinet Minister wetu hako na shughuli kule Vihiga, na sitataka kuchukua nafasi mingi kusema mengi kwa sababu pia gavana amezungumza. Kwanza ni pole kwa familia, tuliongea mengi Nairobi na bado tunazidi kusema pole kwa familia ya mzee Wanyama na the Wanyamas wote. Asante kwa Prime Cabinet Secretary kwa attend kwa siku ya leo kuomboleza na our Deputy President wa FKF, na tunashukuru vile walichaguliwa wakiwa na Hussein Mohamed. Tunawapongeza sana, muongoze mpira katika Kenya iende kiwango ya juu. So kwa leo sitaongea mengi sababu ya saa, lakini mimi ningesema tu kwa jamii yetu ile iko hapa yote, sisi tunataka tuongee na sauti moja, sababu hata nimesikia wengine jana wakiwa kule wakitukana viongozi wengine, lakini ni vyema Archbishop utukutanishe kama viongozi wa Western, sababu adui ya Mluhya ni Mluhya mwenzake, na ndio unaona sasa tunaelekea kupoteza tena kwa sababu ya kuanza kutukanana. Kiongozi wetu Mudavadi ni amekuwa mzoefu sana katika siasa za Kenya, na mali kiwango wako ni lazima sisi wote tumuheshimu, kwa sababu yeye ndio kinara wetu, yeye ndio alichaguliwa kule Bukhungu kuwa kiongozi wetu wa jamii ya Waluhya. So nataka tu kuomba ombi moja kwa wale viongozi wote wa Western, tuache matusi ya kutusiana. Wewe kama unaomba kiti ya president 2027 ni sawa, na pia mwingine akiomba ni sawa. Matusi sio vyema. Sisi wote turally behind Mheshimiwa Mudavadi, ndio sisi tuongee na sauti moja, tuheshimike Kenya hii. Tuliambiwa tuko na shares ya watu wawili, Wetangula na MM, na mwenye kutuambia shares ndiye alikuwa jana akitutukana na juzi. Tunamwambia yeye na shares zake arudi kwao, awachane na Waluhya. Waluhya tutajipanga kupitia kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Awache kutupima akili na awache kutuambia tujasahau. Ni juzi alituambia tu Mudavadi, share yako ni hii, wewe share yako ni hii. Tukaenda bunge tukamfukuza. Mimi nilipiga kura ya kumfukuza kwa sababu alikuwa mkabila. Hata Nairobi anasema Sakaja kama Mluhya atolewe, ashindwe. Sisi kama Waluhya tutasimama imara Nairobi na hapa Western. Na Mudavadi usiogope, najua wewe umezaliwa mungwana. Pia saa zingine wacha ungwana, tuvae gumboot twende kazi. Mambo mengi hiyo sasa hatutakuwa mungwana mungwana, watakudharau. Na sisi tunasema sisi wote kama jamii ya Waluhya tuongee sauti ngapi? Tuongee sauti ngapi? Nyuma ya nani? Nyuma ya nani? Musalia, si ndio? Kwa hivyo watu wengine waache kutuuzia mambo ambayo eleweki. Tunamheshimu Natembeya, aombe kura. Tunamheshimu Eugene, aombe kura. But Waluhya tuko nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi. 2027 wabaki wasemezane na ndugu yake president, tuongee na sauti moja ndio tupate shares mingi, tusitukane tena. Mungu awabariki.
Points za George unajua anaongezanga.